Tayari wananchi wanaendelea kufukuza kilele chao ambacho wakati wa wachezi Azam likaa pale. Leo tayari Mtibwa anangurumiwa na Yanga goli 4 za kutosha, lakini goli moja watu hawajafurahishwa nalo kabisa. Mboto, kwako wewe matokeo umeyachukuliaje, lakini namna burudani ulivyoipata, umepata burudani ambayo uliifuata Chamazi?
Mimi kiukweli nimekuja huku, unajua sasa hivi ukisikia mtu anakwenda kwa ajili ya kuangalia mechi ya Yanga, anakuwa anatoka kama vile watu wanavyoenda picnic. So unajuaga picnic, watu wanaenda beach, watu wanaenda kuogelea nini, ndio mtu akisikia Yanga inacheza, ngoja niende. Kwa hiyo mtu anakuja huku kwa ajili ya burudani, na burudani tunazozipata ni zile unaona, Skudu Makudubela kazi anayoifanya, mpira anavyochezea, ana design fulani na yeye anazungumza na mpira na anauelekeza mpira uende wapi, ufanye nini. Ni maelekezo tu kama vile serikali inavyotoa maelekezo, barabara fulani ijengwe, barabara fulani ifanye hivi, na yeye anatoa maelekezo, mpira njoo hapo, ukishafika hapa utatoka hapa, utazunguka, utatokea kwa huku, utaenda hapa, utagawa pale, na anaitwa Skudu Makudubela. Na ndo mtu ambaye ameshaanza kutufundisha Kizulu sasa hivi. Kunjani mfeto, yani tunaanza kuweza weza kunjani mfeto, kulaiti, abantu bazulu. Umeona goli lake alilolifunga
Nataka uniambie namna goli ambalo limefungwa ni goli classic sana, unaweza kulizungumziaje? Magoli yale ni adimu sana kuiona kwenye ligi yetu, na limefungwa leo na Skudu Makudubela akihakikisha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja la juu sana.
Skudu pamoja na goli alilofunga
Msonda hatari sana
Kennedy Musonda ni magoli ambayo kitaalam kesho Jumapili ni magoli ambayo unaweza ukayatumia kwa ajili ya kwenda kuombea mkopo. Ni magoli ambayo unaweza ukiwa nayo yale, hata kama umechelewa ofisini kesho kutwa Jumatatu, ukienda na lile goli, hata bosi akiwa anafoka muoneshe lile goli, kwa sababu aina ya goli alilofunga Kennedy Musonda, kachukua mpira hapa, goli liko nyuma huku, yeye amepiga mpira amefunga. Ni goli ambalo aliwahi kufunga Zinedine Zidane, ni goli ambalo aliwahi kufunga Ronaldo Dilima, sio Ronaldo huyu mtoto, Ronaldo babu, babu mwenye soka lake.
mwenyewe, gwiji mwenyewe.
Aliwahi kufunga goli kama hilo. Skudu Makudubela ni goli ambalo aliwahi kulifunga ambalo linaitwa kitanzini, kwa sababu kama uliona kuna mtu aliligusa kidogo, ile ni kama ananyongwa, yani kitanzini, yani kama alikuwa anafikia hatua ya kutaka kunyongwa. Kwa hiyo katika watu ambao sitamani kuona wakiondoka Yanga, Skudu, sio kwa sababu leo amecheza hivi. Skudu namfahamu muda mrefu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji anayejua mpira, ana uwezo wa juu, anacheza kwenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo kwa staili hiyo mimi naweza nikasema Skudu Makudubela ni mtu ambaye anastahili kuwepo Yanga, sio hastahili kuondoka Yanga. Yeah.
Kwa madirisha dogo ili wasimguse, wamwache kama alivyo.
Achwe tu, yani ni mtu ambaye anatakiwa ale shushu. Aendelee kupumzika. Wapo watu ambao watatakiwa kuondoka, lakini Skudu wabaki. Tunatakiwa tuwe na ball dancer. Yule mtu anaitwa ball dancer ni mtu ambaye anacheza na mpira, anauchezea mpira, anajua anaufanyaje mpira. Nafikiri tafuteni vile vipande ambavyo mupate kuviona jinsi alivyokuwa akiufanya fanya mpira na maelekezo alikuwa anatoa.
Bwana Yanga tunaambiwa kuna Zidane lakini pia kuna Messi. Leo tunaambiwa Stephen Aziz Ki goli mbili ni magoli ya classic ya Messi mweusi. Kwako ubora leo wa Aziz Ki na ikitegemea mechi iliyopita kidogo watu walimlalamikia, umeonaje leo?
Wanaomlalamikia mara nyingine sio watu ambao wanajua mpira, ni marayman. Unajua kuna kwanza, binadamu hawezi kuwa yule yule kila siku. Hata mimi siwezi kuwa huyu huyu kila siku. Kuna siku nitakuwa na mood hii, kuna siku nitakuwa na mood tofauti. Kwa hiyo Azizi Stefan lazima atakuwa na mood tofauti. Siku anayokuwa na mood tofauti hatakiwi kufokewa, hatakiwi kugombana, hatakiwi kulalamikiwa, hatakiwi kutukanwa. Anatakiwa mpigie makofi. Kuna kitu alichokifanya juzi. Kwa hiyo mapungufu ya leo yasifanye kwamba wewe ukasahau. Kuna nyimbo moja ya taarabu anasema, haiwi baya moja kuziba mema 1000, haiwi baya moja kuziba mema 1000.
Warere wacha we
Amna yenu yakeni chuki binafsi.
wacha twende wapi?
Aya jamani, hii ndio Yanga inatupa burudani, tunaimba, tunacheza, tunakuja tunasononeka kuona refa anatuwekea dakika 4.
Goli la Mtibwa mjalipenda au dakika 4 chache, dakika 4 kwako chache.
Dakika 4 ni chache. Nisizungumzii kuhusu kufungwa kwa sababu hata Simba walifunga goli kama unakumbuka. Waliambiwa watashindana lakini hawatashinda. Walishindana hawajashinda. Simba aka Kolos, kwa sababu Kolo akiwa mmoja, wakiwa wengi anaitwa Kolos.
Na 40 nimemaliza nasikia.
Kwa hiyo sasa sisi tunachoenda kukifanya ni kwamba kuonyesha watu wanafanyaje mpira, watu wanachezaje mpira, wanafanya vipi. Marefa wanatakiwa wafikie hatua sasa waongeze dakika, sio dakika 2, dakika 4. Watu walilala lala, watu wamefanya nini, alafu mwisho wa siku wanatufundisha ulevi. Ukitutoa saizi sisi tunaenda wapi?
So mwisho tunatoka tunaenda kukaa baa, huu muda wa kwenda kukaa baa sasa.
Nyinyi Yanga sasa.
Matokeo yake badala ya kuswali, kufanya ibada, tunaanza kwenda mabaa kunywa pombe. Sasa kwa nini tukanywe pombe? Tunapelekwa baa sisi. Huu muda tuende baa kweli? Wewe mwenyewe sema ule ukweli wako wa haki.
Sio muda mzuri.
Kwa hiyo haistahili sisi kupelekwa baa. Sisi tunachotakiwa kukifanya sio kwenda baa tena. Dakika tulizopewa za mwisho hazistahili. Wangetuongezea hata dakika 20, 25 ziwe dakika za nyongeza na sio 4 au 3. Yeah.
Bwana mzee jana kampasua mtu tatu, leo nyinyi mmempasua mtu nne. Yaani kama mnaosha kama nyinyi wale mnawaweza.
Watashindana lakini hawatashinda, ndo lile neno langu lile lile. Watashindana lakini hawatashinda, ninamaanisha wameshinda goli 4 lakini hawakuwa na furaha. Nini goli 3?
Yaani wao kushinda tatu.
Wameshinda 3 lakini hawakuwa na furaha. Sisi tumeshinda 4 lakini tuna furaha iliyopitiliza. Hata tungeshinda 1 lakini tungekuwa na furaha iliyopitiliza. Yaani tuna furaha kuliko furaha yenyewe.
Kwa nini wao hawana furaha unafikiri?
Hawana furaha kwa sababu hawana mpira mzuri, hawana wachezaji wazuri, hawajui kucheza mpira, wanajua kuvaa makoti yale ya miso misondo,
Usajili mpya huo.
ndio usajili wao mpya na ndio staili. Sasa hivi mfariji ni mmoja tu kwenye familia yao, anaitwa Ahmed Ally. Na kuna katikati hapa walisema afukuzwe, afukuzwe. Haya, angefukuzwa huyu Ahmed Ally sasa hivi wangekuwa na nani? Wangeishi vipi? Ahmed Ally ndio muokozi wao sasa hivi, ndio mtu anayeisaidia Simba sasa hivi. Simba sasa hivi imepoteza matumaini, imepoteza furaha. Mtu ambaye anawaletea furaha ni Ahmed Ally, mara kavaa koti, kavaa kofia ya miso misondo, mara sijui kafanya hiki, na kuna siku mtamwona tu atatembea tu hata bila nguo.
Panda juu ya mti.
Yani ni ipo kwenye mikakati yake na mipango kazi.
Halo. Ipo siku utupu utupu.
Ataweza kutembea kwa sababu yeye yuko kwenye kutengeneza tension na mashabiki wa Simba. Sasa hivi mashabiki wa Simba hawamuelewi kocha, hawamuelewi wachezaji, wanamuelewa Ahmed Ally. Sasa si uone kwamba watu wamefika hatua mbaya. Kwa hiyo Hemedi kaka yangu aendelee kubaki, asifukuzwe. Waliopiga kelele afukuzwe, afukuzwe, leo wangekuwa wanaishije?
Leo hii.
Kama sio yeye wangekuwa wapi leo?
Shughuli leo.
Aya jamani.
Aya. Jamani.
Lakini katika kipindi hiki ambacho wamebadilisha kocha, wanaona kidogo kuna mabadiliko makubwa wameyaona. Walikuwa wanasema wachezaji wao ni wazee, lakini sasa kumbe wachezaji hawakuwa wazee bwana. Kocha Benchika amekuja fanya mambo mazito pale.
Wewe uone wanacheza hivyo kwa sababu kipindi cha usajili kinakaribia. Yaani wewe ukiona tu wachezaji wa Simba wanajituma ni kwa sababu ya usajili. Viongozi wakija kustuka wanawabakisha wale wale. Wale wale.
Tatizo.
Wanabakisha wale wale, wanasajili huyu huyu, wanamleta huyu huyu, wanafanya hivi huyu huyu huyu. Wakija kustuka Hamadi. Yanga washaenda kuchukua kwa sababu sisi tumechukua wachezaji watatu wazuri.
Umesema?
Tumechukua wachezaji watatu wazuri.
Mbona watu wanamjua Shehani tu hapa ndo mpaka saizi wanamjua.
Yule ambaye mmemuiba Zanzibar.
Kumbe kuna wengine wawili.
Ndo huyo mnayemjua nyinyi. Yanga sasa hivi ni Yanga ya siri. Yanga ya zamani ilikuwa inatengenezwa na waandishi wa habari. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema bana, au wachambuzi wenu wale wa michongo. Bana, hapa atakuja nani fulani Yanga hivi. Wachambuzi walikuwa wengi wao ni mawakala. Nafikiri mnafahamu kwamba kuna wachambuzi wengi mawakala wa wachezaji. Kama mimi ni mchambuzi, huyu ndio mchezaji wangu, nitahakikisha anachukuliwa. Kwa hiyo nitaanza kusema, au hata kama huyu mchezaji wangu yeye anachezea timu nyingine, mimi naanza kutangaza huku kabisa, kama anachezea Yanga basi nasema Simba wanamtaka huyu, Simba wanamtaka. Viongozi wa Yanga wanaanza kupapalika, wanambakisha mchezaji, kumbe ni bomu, hajui kitu. Lakini Yanga ya sasa hivi imebadilika, imesema tunahitaji kuwa na siri iliyopitiliza. Siri yao wana Yanga au viongozi wa Yanga ndio imetupelekea tumewaona kina Max Nzengeli hawakutangazwa, kina Pacome Zouzoua, kwa sababu Pacome lile eneo lake kama unavyolifahamu linaitwa Pacome, yani lile eneo anacheza yeye ukome kulichezea. Koma wewe Zuzu, yani Pacome Zouzoua, wewe koma Zuzu. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo Mazuzu wakome ndio lile eneo lake analochezea yeye.
Ndio eneo la Pacome.
Na unaona kama alipoingia yeye mpira alikuwa anaupiga akishirikiana na Babu Kaju. Babu Kaju amecheza namba 6, lakini unaweza ukajiuliza huyu mtu namba 6 kaicheza lini? Lakini ndio mtu ametuliza timu, anapokea mpira, anakunywa maji, yani unaona kabisa akinywa maji namna anaupokea mpira anaweka chini, kule ndo kunywa maji.
Kumbe ndo kunywa maji kwa.
Kwa hiyo sasa unawaona hao wenzetu wanajitahidi, wanapiga piga kelele sasa hivi au wanacheza vizuri, ni kwa sababu sio wanacheza vizuri. Sasa hivi wameongea na waganga kipindi cha usajili hiki. Ili kwamba wasiondoke. Nyinyi mimi nawahakikishia kuna wachezaji 10 wale wale wabovu wale wanabaki.
Wale wale.
Wale wale 10 wa kwao wanabaki, wale watabaki.
Yaani pale kuna wachezaji 10
Wabovu.
Wabovu watabaki.
wabovu.
Bwana Medeama anakuja.
Nakwambia hivi, Medeama aje, tuko nyumbani kwetu.
Mechi ya kifo hiyo.
Yani hapo sisi tunaenda kutafuta pointi tatu. Zile tatu tukizijumlisha na zile mbili tunakuwa na tano. Tukishazipata zile tano tunaondoka tunaenda kucheza na Mwarabu Al Ahli ambaye amemtia mtu goli tatu jana. Timu ya Saudia. Unaweza ukastuka ukasema Al Ittihad bonge la timu sijui kitu gani, kwa sababu yuko Benzema sijui yuko nani.
Benzema, Kante.
Hakuna jambo. Al Ahli amempiga yule Al Ahli, tutaenda kucheza naye sisi tunaenda kucheza naye kikubwa.
Kwenye mtaenda kuonyesha kina Benzema kwamba Ahali
Sisi tunakwenda kuonyesha kucheza mpira wa kikubwa, kwa sababu sisi pointi zetu tatu tunazisubiria kwa wale waliotufunga tatu sie, na sie tunaenda kuwafunga.
Belouizdad yao.
Kwa hiyo Al Ahli hatuna nguvu kubwa tutakayoitumia. Tutaenda kushindana, tutaenda kuonyesha uwezo, lakini hatuna akili sana ya kuchukua pointi tatu kwa Al Ahli. Akili yetu sisi iko kwenye hizi mechi mbili. Tuna Medeama, tuna yule Bezdadi sijui Belouizdad sijui na nani. Lakini wenzetu wanaenda kucheza na watu ambao jina lao ukilibadilisha ukilileta kwa Kiswahili linakuwa ni swali. Wanaitwa why daddy. Kwa nini baba?
Yaani Simba anakutana na swali.
Na swali why daddy? Yani wao wenyewe wanajiuliza kwanza why daddy?
Why daddy?
Why? Kwa nini sisi?
Matatizo yote haya.
Yani kwa nini baba? Kwa nini why daddy? Yani why daddy? Wanaenda kucheza na why daddy. Umeshanielewa? Kwa hiyo wale why daddy wanaenda kuonyesha kitu kwao, kwa wenzetu, wanaenda kufanya kitu, wanakuja kufanya jambo hapa, watakuja Misso Misondo na ndio nguvu walioiweka hapo, na wanakwambia sasa hivi oh, nguvu yetu yote tumeelekezea pale. Mna nguvu gani?
Leo ameteka nyomi pale za Kiemu, Miso Misondo.
Na nisikilize baba nani?
Misso Misondo. Bwana nyomi pale za Kiemu.
Zakiem panapigwaga pale sana, kuna vigodoro vinapigwaga vingi. Kwa hiyo sio hilo pale, pana utaratibu wa kujaza watu. Pale hata wewe ukienda tu pale wamekuta watu, pana wafanya biashara babangu pale.
Kwa wale wamewakuta watu wapo siku zote.
Zakiem hapajawahi kukauka.
Sasa
Njoo sasa ufanye sherehe yako, ifanyie hapa. Sema tunafanya sherehe yetu Azam Complex, alafu uone kama watakuja watu. Kwa hiyo why daddy? Yani why daddy? Why? Unashinda goli dakika za mwisho. Why?
walichukua alama tatu pale.
Why daddy? Why? Sasa hiyo why ndio inakuja hapo. Why? Kwa hiyo why daddy? Why?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.